Ya Rabb, ya Allah, najwaka
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi ambacho kipindi hiki kimewekwa mahsusan kwa ajili ya kuweza kukuelimisha wewe, ambapo bila shaka niko na mtaalamu wangu Sheikh Abdurrazak Amiri ambaye yeye ni naibu mudiri wa ABC, lakini pia vile vile ni mtaalamu wa maendeleo ya kijamii, ambapo leo tutaangalia mada inayosema mambo gani yafanyike ili Waislamu waweze kuendelea. Sheikh Abdurrazak,
Naam.
Waislamu tuliangalia katika vipindi vilivyotangulia kwamba Waislamu wako nyuma katika maendeleo na pia vile vile baadhi ya sababu. Sasa je, vipi, namna gani tunaweza kusababisha Waislamu wakawa na maendeleo?
Bila shaka tumeshakubaliana kwamba maendeleo yana wigo mpana, hayahusu tu yale mambo yanayomhusu binadamu katika maisha yake, kama vile kujenga barabara, kama vile kurahisisha njia za mawasiliano, kama vile kuwa na maendeleo ya teknolojia, maendeleo ya sayansi na mfano wake. Maendeleo ni zaidi ya hapo, kumjenga mtu awe na utu. Haya tumekubaliana kwa kiasi fulani. Lakini nini Muislamu afanye leo hii? Ni lazima turejee katika yale mambo ambayo ni ishara, ni indicator za empowerment kwa jamii yoyote ile, viashiria vya kufanya jamii iwe na nguvu. Elimu ni jambo la kwanza, na tunaposema elimu tunazungumza elimu kwa maana pana. Lazima Waislamu wawe na integration schools, shule ambazo hazitenganishi baina ya elimu zetu hizi, kwa maana ya kwamba tuwe na kijana ambaye kahitimu masomo ya kidini na kahitimu masomo ya kisekula kwa lugha ya kisasa. Inawezekana ikawa ni vigumu kwa mara moja kuwa na shule za sampuli hiyo, lakini inawezekana kwa kila familia kuwa na ajenda hiyo, kwa maana ya kwamba unapomtuma mtoto shuleni na ukalipa karo na ukamwekea tuition na ukafuatilia homework, kwa kadri hiyo hiyo Waislamu wajipange kuhakikisha kwamba wanazo shule za kidini zinazomwandaa kijana vizuri. Kijana huyu huyu awe na mwalimu wa Qur'ani, na utajibu mbele ya Mwenyezi Mungu kama utaingia gharama kumwekea mwanao tuition kwa ajili ya masomo ya sekula, lakini ukashindwa kumwekea tuition kwa ajili ya Qur'ani na kujua namna yake ya tohara na kujua najisi ni nini, kujua yale mambo ya msingi ya dini. Haya mambo si mambo ya ustadhi wala shekhe tu, ni mambo ambayo ni lazima kwa kila Muislamu.
Binadamu.
Sasa kinachotakiwa ni hicho. Kwa hatua ya haraka haraka ni kila familia kuchukua jukumu kuhakikisha kwamba elimu ya dini inakuwepo majumbani au alal aqali katika madrasa zilizokuwa karibuni.
Ndio.
Lakini la pili ni kuwa na shule ambazo zitabeba elimu hizi mbili. Pili, tuna matumizi mabaya sana ya taasisi yetu inayoitwa msikiti.
Ndio.
Msikiti ni taasisi kubwa sana, inaweza kubusti maendeleo ya jamii ya Kiislamu, lakini haiwezi kuleta hayo maendeleo mpaka pawepo na participatory approach, pawepo na uslubi wa ushirikishwaji katika shughuli za maendeleo. Nini maana yake? Shekhe ambaye ni kiongozi wa msikiti, imamu wa msikiti, lazima atumie rasilimali watu zilizokuwa ndani ya msikiti, kwa sababu ndani ya msikiti kuna wataalamu mbalimbali. Msikiti iwe ni taasisi inayojitosheleza, ijue mayatima wake, ijue wazee wake, ijue watoto wake kama wanavyofanya wengine, ijue wataalamu waliokuwemo ndani ya ofisi ile. Hata kama msikiti uko mjini, unaweza kumiliki shule iliyokuwa nje ya mji. Pawepo na mikakati ya namna hii.
Au misikiti iwe na vitega uchumi vyake vinavyojitosheleza.
Naam, vitega uchumi visiwe ni kwa ajili tu ya kulipa mwenyekiti na katibu na imamu mshahara, yani viwe kwa ajili zaidi ya hapo, maendeleo.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mipango ya maendeleo, imani ya watoa sadaka vile vile imepungua. Lakini lau kama wangeshirikishwa na wangeona alama na ishara za kuelekea maendeleo, watu wangetoa zaidi. Kwa hivyo wahandisi waliokuwa katika misikiti ni rasilimali itumike, na ni sadaka wao kuweza kutumia elimu yao kwa ajili ya huduma za jamii ndani ya msikiti. Madaktari tuliokuwa nao sisi ndani ya msikiti ni rasilimali, walimu tuliokuwa nao na wataalamu wengine kama mameneja wa makampuni na mashirika mbalimbali. Unapokwenda hija kwa mfano, wewe ni daktari, kila kikundi cha hija kina madaktari wake na mara nyingi wanajitolea kutibu mahujaji. Kwa nini misikiti isiwe na orodha ya madaktari wake ambao wanaweza kutoa ushauri pia kwa waumini juu ya masala ya afya? Tatizo letu sisi hatuamini kwamba msikiti unafaa kutumika kwa daktari kusimama akatoa mawaidha, lakini mawaidha yake ni kuhusu afya na kuelimisha watu kuhusu afya yao ili kujenga jamii yenye afya ndani ya msikiti. Tunadhani pale ni pashehe tu peke yake. Kuhusu nyumba ya Kiislamu, kuna design ya nyumba ya Kiislamu. Lazima leo hii pawepo na ushirikiano baina ya shekhe na wahandisi katika kuzungumza Muislamu ajenge nyumba vipi. Je, choo kinaelekea kibla, akielekei kibla? Je, tunajenga nyumba ambayo ni ile wanasema open kitchen au nyumba ambayo sio open kitchen? Kwa maana ya kwamba Muislamu, je, mama anaweza akawa anapika mahala ambapo wageni wako sebleni kwa sababu ni staili ya kisasa inaitwa open kitchen. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaweza tukamsimamisha daktari msikitini akazungumza, mhandisi akazungumza, mwalimu wa shule akatoa ushauri kwa wazazi na kadhalika. Hivi ndio vitu ambavyo tunaweza tukavitumia angalau kwa taasisi ambazo tayari tunazimiliki, na hasa taasisi inayoitwa msikiti ni taasisi muhimu sana, haijatumika vile inavyotakiwa.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umejifunza kutokana na mada ambayo tumeizungumzia hapa, ambapo ni mambo gani yafanyike ili Waislamu waweze kuwa na maendeleo. Sheikh amesisitiza katika masuala ya elimu, lakini pia vile vile tutumie msikiti vizuri, ambapo katika msikiti una rasilimali watu wengi wenye fani tofauti, madaktari, walimu, ambao wote hawa wakitumika katika masuala mazima ya kimaendeleo wanaweza kuleta maendeleo na kuibadilisha jamii na ikawa ni yenye maendeleo. Bila shaka umejifunza.
Ya